Nalimsimamisha Farao kwa kusudi hili mmoja, na nikafanya moyo wake uwe mgumu, ili kusudi nionyeshe ajabu zangu na ishara zangu. Lakini Mungu ameshatengeneza mazingira ya kukufanya kuwa mtu mkubwa zamani, siku nyingi. Popote unapoingia utafanikiwa, lolote utakalofanya Mungu atalibariki. Mungu akupe neema ya kwenda utukufu hadi utukufu. Ulipofikia hapo upande kwenda juu, udhaifu wako atadili nao Mungu, lakini adui lazima Mungu atamkabili. Badala ya kuharibika ghafla, yanaenda.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Leo nitazungumzia jambo linaloitwa kwamba maisha yenye makusudi, life with purpose. Umenielewa? Life with purpose. Kuna maswali lazima ujiulize wewe ukiwa kama binadamu wa kawaida, eh? Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini bado uko hai? Na kama uko hai unatakiwa kufanya nini? Ni maisha ambayo yana mwelekeo. Yaani unajua nini unatakiwa kufanya, yaani unaelewa mimi natakiwa kufanya kitu hiki. Mungu anaweza asikufanye utumikie watu wengi, lakini hata katika familia yako bado na watu wengi wa kuwatumikia, wa kuwasaidia. Si umenielewa? Lakini hata katika familia yako sio lazima utumikie watu wengi.
Amen.
Na ndio maana wakati Musa anaongoza wana wa Israeli, alikuja yule baba mkwe wake akamwambia, bwana nisikilize, tafuta watu wenye akili waweke kuwa mabalozi wa watu 10 ngapi mpaka 100. Sasa Mungu anaweza akakupa level fulani, lakini unatakiwa uwe effective katika hiyo level. Si umenielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kusudi la Yesu hapa afu nitaendelea.
Luka sura ya 4 mstari wa 18 unasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini.
Habari njema.
Ile ndo ilikuwa ni kusudi au purpose ya Yesu kuja wapi? Duniani. Hapo inasemaje?
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
na vipofu kupata kuona tena,
Na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa.
kuwaacha huru waliosetwa. Life with purpose. Maisha yenye makusudi. Sasa watu wanaoishi maisha yenye makusudi, ngoja nikupe mstari wa watu hao jinsi ambavyo wanapokuwa na market au wanapokuwa na mvuto mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 37. Inasema
Mstari wa 37 unasema, nao walipomwona
nao walipomwona wakamwambia,
wakamwambia, watu wote wanakutafuta.
watu wote wanakutafuta. Unanisikia? Watu wote wanakutafuta.
Tafuta.
Mvuto wake ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu yeye alikuwa anaishi maisha yenye makusudi. Kwa hiyo watu wote wakawa wanafanya nini? Wanamtafuta. Naomba Mungu akupe neema ya kuishi kwa makusudi ili kusudi watu wote wakutafute katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama hauna makusudi, kwanza hutakuwa na discipline ya life. Hivi unajua mtu mwenye discipline ya maisha ni mtu ambaye anajua nini anataka kufanya. Umenielewa? Ukikuta kuna watu ambao hawana discipline ni kwamba watu ambao hawajui kwa nini wanaishi. Unakuta mtu yuko tu anafanya lolote wakati wowote sehemu yoyote.
Mungu akupe neema ya kuishi maisha yenye makusudi. Kaa sehemu, tulia, halafu kuwa na makusudi na vision yako. Have a clear vision. Na siku zote ukiwa na makusudi ni kwamba mapito yatakuwepo, majaribu yatafanya nini? Yatakuwepo, yamkini makubwa zaidi. Msome Yesu Kristo, pamoja na kuwa na makusudi, lakini alipitia majaribu mengi sana. Alijaribiwa, akaona njaa, akaenda msalabani, lakini hakuwahi kudistort makusudi yake. Mungu akupe neema uishi maisha ya makusudi, maisha ya wokovu. Hata kama unapitia jambo fulani, endelea kuiona hiyo picha, usikubali jambo lolote likutoe kwenye mstari. Na ukifikia mahala hapo ndipo utakapoanza kuona kwamba watu wote watafanya nini? Watakutafuta katika jina la Yesu. Ukiwa unafanya biashara yako, biashara yako watu watafanya nini? Wataitafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, haleluya. Huwezi kuishi maisha ya makusudi au ya makusudi halafu wewe sio mwombaji. Utabaki kuwa una hang all of your life. Lazima uwe mwombaji, lazima umtegemee Mungu katika maisha yako. Kama hauwezi kuomba hata siku moja, hayo maisha ya makusudi yako yatapotea. Kwa sababu ni nani anayekupa nguvu ya kuvuka mahali unapovuka? Ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tumwangalie Yesu ambaye ndio mfano wetu mkubwa. Nisomee kitabu Marko ya kwanza mstari wa 35.
Sura ya kwanza 35 inasema, Hata alfajiri na mapema sana,
Inasemaje? Hata alfajiri na mapema sana akaondoka,
akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Akaomba huko. Lazima uwe mwombaji, lazima umtegemee Mungu katika maisha yako. Kama hauwezi kuomba hata siku moja, hayo maisha ya makusudi yako yatapotea. Kwa sababu ni nani anayekupa nguvu ya kuvuka mahali unapovuka? Ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanaona miujiza, walikuwa wanaona miujiza kwa Yesu tu inatokea, vipofu wanaona. Hapana, Yesu alikuwa anaondoka asubuhi, na ukisoma kwenye Amplified Bible alikuwa anaamka saa 9 mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mfano wa Yesu kwamba watu walikuwa wanamtafuta, lakini siri yake ilikuwa ni magoti. Na ni kila siku, sio siku moja. Kila siku saa 9 alfajiri anaenda kuomba. Sasa unataka uone result kwenye maisha yako, isha maisha ya makusudi, lakini pamoja na nini? Na maombi. Kwa sababu kuna mstari unasema kwamba ombeni sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa utaombaje sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Ni lazima usome nini? Neno. Ya kwanza uwe mwombaji, ya pili uwe msomaji wa nini? Wa neno. Maana maombi uwaga sio ya kujitengenezea au mawazo yako. Unazungumza neno la nani? La Mungu, sawa sawa na unachofanya nini? Unachokihitaji. Huwezi kujitengenezea maombi mengi. Ndio maana akasema kwamba mnapoomba msipayuke payuke. Maana ya kupayuka ni kuomba maombi ya maneno yako. Baba, angalia yule ananichukia na nisema sana. Sasa nimeumia roho yangu, sasa mpaka najisikia kizunguzungu. Angalia baba, sasa nifanye nini? Na yule mama yule pale nimesikia amenisengenya. Ninafanya, yani unajiombea maneno yako tu ya uchungu uchungu wako. Why me? Kwa nini mimi Mungu napitia mambo haya tu? Ni mimi tu napitia. Na alikwambia ni wewe tu unapitia, ni nani? Ukitaka kuomba lazima uingie kwenye Biblia usome neno halafu uelewe. Mwili hautakuruhusu kuomba. Labda nikwambie ukweli, siku zote mwili hautakuruhusu kuomba wala kusoma nini? Neno. Ndio maana Biblia inasema kwamba mkiufata mwili mwataka Kufa.
kufa.
Mungu akupe neema hiyo kuanzia leo.
Amen.
Mungu akupe neema ya kutembea kwenye maombi. Mungu akupe neema ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema. Ile roho ya uvivu uvivu tunaikataa. Unafika mahali unataka kuomba, wanatokea wageni. Wakitokea wageni unataka kuomba, ambie nisubirini, naenda kufanya nini? Kuomba. Ukitaka kunisubiri nisubiri, ukitaka kuondoka ondoka, maana time ya kuomba mimi imefika. Sina muda wa kukaa. Let me, acha niende nikaombe kwanza. Mambo mengine achana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba aliwaaga makutano akaenda faragani. Ikifika wakati wa kuomba alikuwa ha compromise. Anawaaga makutano, anaingia kwenye maombi. Maana nguvu zako zote zinatoka kwenye nini? Kwenye maombi na neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
All I need is you, Lord.
You, Lord. All I need is you.
Naomba tusimame. Njoo nikuombee. Unaona? Katika jina la Yesu. In the name of Jesus, I command the spirit to leave you. Na kuamuru katika jina la Yesu Kristo. Achia akili ya huyu binti katika jina la Yesu. Achia akili ya huyu binti katika jina la Yesu. Achia akili ya huyu binti. Na kuamuru uondoke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia hiyo. Come here. Katika jina la Yesu. Ewe roho, achia. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, ondoka. Ondoka katika jina la Yesu. Leta nguo hiyo. Uzito waliokupandikizia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, aga uondoke. Piga kelele uondoke. Huna muda wa kukaa hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, ondoka. Hautakaa tena. Oh. Oh. Haya, mwachieni tu, mwachieni. Mwachieni. Anaungua moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Listen, we don't have time to listen to you. Katika jina la Yesu, aga na uondoke. Haya, aga na uondoke. Mwachieni, mwachieni tu. Mwachieni, mwachieni. Mwachieni, leta hapa mkono. Mwachieni. Now, go now. Go, leave. In Jesus name. Haya. Mtu akianguka mwache aanguke. Pepo ikiondoka inaangusha watu. Msimzuie kuanguka. Msimzuie kuanguka. Changuke. In Jesus' name, you will never be in her again in Jesus' name. In Jesus' name, you will never be in her. Katika jina la Yesu. Uko huru kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Uko huru kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Wewe ni mzima. Haya, inuka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Leta mkono. Mungu ameshakuponya. Hallelujah. Yeah. Wewe njoo. Yeah. Huyu dada huyu. Dada huyu. Unajua Mungu ameweka kipawa ndani yako cha maono. Lakini pia adui anakitumia. Umeelewa? Niangalie vizuri. Mungu amekupa kipawa cha nini? Cha maono. Lakini pia adui anafanya nini? Anakitumia. Kwa hiyo ninaenda kukata hiyo line ya adui kutumia kipawa cha Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna watu wanachukua hiyo subconscious yako wanaanza kuflow nayo katika mambo ambayo sio ya kawaida. Ndio maana saa nyingine unajisikia you are not happy. Yes, in Jesus name.
Msimamisheni. Today, leo ni siku hii haitakuwepo tena. Kwa sababu mnaona hiyo roho inatumika kinyume kabisa. Katika jina la Yesu. Naamuru hiyo roho ikakuachie katika jina la Yesu. Pandisha hapa kwa madhabahu. Mwachieni, mwachieni tu. Kama ataanguka ndo inatoka. Mwachieni. Mwachie, mwachie. Nyi simameni hapo, saidieni kuminua. Kama msimzuie kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Msimzuie kuanguka. Kianguka ndo anapona. Funga vizuri tu. Ninaona kabisa nyuma yake kuna hiyo roho. Hebu simama tuombe. Today, leo tunaenda kuweka ile, yani leo ndo mwisho wa hiyo roho kujificha. No more secret. No more agents. No more agents. I think you can understand me, you spirit. No more. Katika jina la Yesu. Hiyo roho ambayo imepandikizwa kwa sababu ya kuvunja kazi za watu. Hiyo roho ambayo imepandikizwa kwa ajili ya kumonitor. In the name of Jesus. Come here, come here. Sogeza, sogeza. Kuna roho ambayo imewekwa na watu hawajui. Lete hapa, tunataka hiyo roho ambayo imepandikizwa kwa sababu ya monitoring. There is a spirit of monitoring. Kuna roho ambayo ina monitor kazi za watu. Sio yeye. Kuna watu wanamtumia. Lakini hiyo roho tunairudisha leo katika jina la Yesu. Haya, simama. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Very slow. Hallelujah. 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 Everybody sing hallelujah. Hallelujah. Mwachie mkono. Yeah. Haya, geukia huko, naomba niangalie. Fungua macho. Fungua macho. Hallelujah. Hallelujah. Na kuamuru uondoke na uanguke, uondoke katika jina la Yesu. We have no time with you. Na kuamuru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuamuru uachie, ondoka na umwache. Haya, ondoka. Pe Yesu makofi, hallelujah. Simama, simama. Hey. Listen. Angalie. No more agent. No more. Mimi ni nabii, nimeitwa na nani? Na Mungu. Na kufunika na damu ya Yesu Kristo. Nafunga kila milango. Niangalie vizuri. Look at me. Look at me. No more secret. No more anything. Ninafunga hiyo nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunga conscience yako na damu ya Yesu Kristo. And I remove everything from your subconscious today. And you are free in Jesus' name. Mpe Yesu makofi, hallelujah. In Jesus' name. Unajisikiaje?
Nimechoka.
Umechoka kwa sababu alikuwa amekukalia hiyo. Unajua mtu unaweza kuwa unatembea tu na usijue nini kinaendelea. Inahitajika Roho Mtakatifu aweze kuona hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema Mungu anatembea kwa kiwango cha juu sana sasa hivi, na watu wataona mambo mengi na Mungu atapewa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona watu wametumia namba kwa ajili ya kukufunga. I can see the number ambao wameitumia kwa ajili ya kukufunga. Wametumia digits ambazo ni 6. Ya kwanza ni 1 1 and then 33 and then 6. Sijui kama mtu sijui uwezo kunielewa. Roho Mtakatifu anasema sasa sisi tuna unlock hiyo kwa 7 7 7 7 7 in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. 7 number is a godly number. It's a complete number. Sasa nakufunga na namba ya 7 ya Mungu. Mungu alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika. Kuanzia leo hutateseka tena. Hakuna namba nyingine ya kuweza kuunlock hiyo. Baraka zako tumezizuia, tumezifunga, utakaa nazo na hautachoka tena katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Wangapi walijua kama huyu binti atachoka hivi? Binti yangu haitakurudia tena, nenda kakae. No more monitor. Naomba tukae. Oh yeah. Nilijitahidi sana ila si kupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata baraka. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu hii imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba na rafiki yangu huyu hapa. Wewe. Nataka kuomba na wewe. Katika ulimwengu wa kiroho familia yenu imefungwa. Imefanya nini? Imefungwa. I can see on the spirit. Imefungwa kabisa. Na imefika mahala mkakosa matumaini, hata mkaanza kutafuta solution, kutafuta ufunguzi kwa njia zingine ambazo tunajua kama hauna Mungu mtu anaweza akafanya, kutafuta ufumbuzi kwa ramli. Umeelewa? Sasa mimi leo naenda kufungua. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Ninaenda kufungua na wewe umefika mahali umekata tamaa. Ukaona kwamba umri umeenda, hakuna kitu naweza kufanya. Hey. Naenda kufungua kuanzia mababu. Listen carefully. Na wewe unaenda kutajirika. Hakuna mtu anajua wewe utatajirika. Na wewe umekuwa na nyota ya fedha miaka mingi, lakini imekuwa ikichezewa. Sasa leo tunafanya nini? Tunaifungua. Na kufunguliwa kwako, ukoo mzima umefunguliwa. Wangapi wanaamini? Naomba tusimame. Maana ninaona kuna vitu kama wanyama wamechimbiwa Na wewe ukazikwa pale. Kuna damu za wanyama zinaonekana ambazo zimemwagika na wewe ukafukiwa pale. Kwa hiyo ulikuwa unatembea tu, lakini watu walikuwa wameweka nyota yako giza kabisa. Sasa leo tunafungua nyota ya asubuhi, leo inaonekana, na utaanza kuona wepesi katika mambo yako yote. Nyosha mkono. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho, in Jesus name. Naomba msimamishe tena. I want just to finish this job today. Katika jina la Yesu, kila roho na iamuru ikuachie, every spirit in Jesus name. Katika jina la Yesu, kuanzia leo unatembea katika supernatural. Come here. Nyosha mkono, nyosha mkono. Huyu mtu ameshika hatima kubwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachia upako, naachia neema kuanzia leo. Na mfuniko mtu na damu ya Yesu Kristo, yeye, mkewe, familia yake nzima wanalindwa kwa jina la Yesu Kristo, wanalindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uchawi uliozungumzwa, kila maneno ya laana yaliyozungumzwa, leo tunayaondoa katika jina la Yesu. Tunazungumza baraka. Huyu mtu amebarikiwa na kuingia na kutoka, lolote atakaloweka mkono limebarikiwa. Baba, tunafungua milango ya fedha na biashara, lakini tunamuunganisha na watu watakaofanya naye kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa na watu wote waseme, mpe Yesu makofi, haleluya. Kuna mtu mmoja hapa una hofu ya mauti, unaogopa sana kufa. Yaani wewe ukilala unaona kufa, inafika mahala unaona hiyo hali, sio kama unaumwa, but you fear. Siku mtu anaelewa, yaani unaogopa hiyo, haumwi, lakini kuna hali fulani ya kuogopa. Yaani unaona kama kesho itatokea jambo fulani, au kesho itakuwaje, au nikiondoka, je, mambo yatakuwaje, watu naoacha nyuma itakuwaje? Uko hapa, can I pray for you? Njoo. Oh, hallelujah. Roho Mtakatifu yuko hapa. Unaogopa sana dada yangu kufa. Yaani unaona tu kama hutakufa bali utaishi, utasimulia matendo makubwa ya Mungu katika jina la Yesu. Naomba tusimame tuombe kwa ajili yake. Hutakufa bali utaishi, utasimulia matendo makubwa ya Mungu katika jina la Yesu. Naomba tusimame tuombe kwa ajili yake. Natamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hofu naamuru ikuache. Ewe roho ya hofu na kukemea katika jina la Yesu. Achia huyu binti, maana ana miaka mingi ya kuishi. Hata kufa bali ataishi na atasimulia matendo makubwa ya Mungu. Mungu akiwa upande wake, ni nani anaweza kuwa kinyume naye? Kila silaha yoyote kinyume naye tumeihukumu katika jina la Yesu. Wewe ni mzima na umebarikiwa, na nimekufunika na damu ya Yesu Kristo. Na watu wote waseme, mpe Yesu makofi, haleluya. Weka na mkono tubariki na hiyo mtoto. Baba, tunabariki mtoto kabla hajatoka ndani ya tumbo katika jina la Yesu. Na huyu mtoto ni mzima, hataguswa na kitu chochote katika jina la Yesu. Umebarikiwa na tumefunika na damu ya Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu
Kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel.